Na huku msimu wa upanzi wa mahindi ukianza katika sehemu nyingi nchini, baadhi ya wakulima Nandi wametaka serikali kuweka mikakati ya kusambaza mbolea kwa wakati unaofaa. Wakulima wamelalamikia msongamano ambao umesababishwa na uhaba wa mbolea kwenye maghala ya kitaifa, huku wengi wakilazimika kusubiri kwa zaidi ya wiki moja ili kupata mbolea ya bei nafuu. Hata hivyo, Wizara ya Kilimo kupitia Katibu Paul Rono, serikali imewahakikishia wakulima wote nchini kuwa kuna mbolea ya kutosha. Rono alikuwa akizungumza eneo la Olesos, kaunti ya Nandi.
Lakini tononi ko kametab lagok. Ngoker metoechu tugul anafanya.
Shida tu yenye iko ni laini, laini, laini. Tunaomba sana serikali mwaka ujayo walete mbolea hata Disemba ndio watu wanunue mapema. Wakulima wako tayari wamelima shamba, wako tayari kupanda, lakini mbolea inakuja leo, kesho hakuna, na umekuja kulipia.
Tunahitaji about 40,000, about 40,000. Lakini sasa tumepata 6,000. Sasa hiyo tayari tutakanyagana hapa ya ajabu. So ile kitu moja ya kwanza tunataka kukuomba siku ya leo Bwana PS, wewe hakikishia sisi kwamba kila baada ya siku mbili siku tatu lori nne inafika hapa ya mbolea ili tuweze kuwa na supply ya kutosha.
Kama we ni mkora kwa laini ya mbolea, toroka mapema kwa sababu una bahati. Kumeumana. Vile tumefanya serikali na mkulima wameingia kwa box moja, kuvurukana na watu wenye wameumiza wananchi wakulima hasa kwa muda mrefu. Wakora yenye wanaitwa cartel wanauza mbegu mbaya, wenye wameingia ati wameingia kwa fertilizer. Mwambia poleni sana. Na uombeni, ombea hawa asubuhi, kwa sababu hawa wakipatikana hakuna bahati.